Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Uko poa kabisa.
Kazi vipi?
Fresh.
Hapa mishe gani ambayo unafanya wewe?
Mimi hapa nasafisha samaki. Nasafisha samaki hapa mishe zangu.
Ndio kila siku unafanya hizo?
Kila siku.
Upo hapa kwa muda gani?
Eh?
Upo hapa kwa muda gani unafanya hii shughuli?
Mrefu sana. Mrefu sana. Kitu kama hata miaka 20 naweza kafika. Nipo hapa.
Naona umevalia uzi wa wekundu wa Msimbazi, Simba.
Hii nguo yangu ya kila siku. Nikiamka navaa nguo hii. Naipenda. Naipenda sana Simba.
Sawa. Tuzungumzie basi ligi kuu. Tumeona Simba kesho anakutana na Geita Gold. Unautazamaje mchezo wa kesho wewe kama shabiki?
Mchezo mgumu. Mgumu sana. Na sisi tunataka tu matokeo. Ufanye chini juu, viongozi wapange, tugee matokeo washabiki. Tunaumia sana, timu yetu haijazoea iwe hivi. Tunatufanyisha naturudisha nyuma. Tunategemea ni sisi tutafika mbele, lakini wao wanaturudisha nyuma. Tu vitu vidogo sana vinarudisha nyuma ni usajili. Wanakosti wao, wanatuletea wachezaji wa hali ya chini. Yaani hawana vigezo vya kuchezea Simba kwanza kuangalia.
Kama wachezaji gani hao unawazungumzia?
Wengi, wengi, wengi tu, wengi tu. Hata wale kina Kibu Denis wale sio kuchezea Simba. Sema basi tu. Nasema si eleweki si kama kipato cha klabu si vipi hatujui. Lakini sisi kama sisi tunaipenda Simba tuweze kutuleta wachezaji kama wale na Kibu Denis sisi kina Mwilu. Sisi wale sasa tuna wachezaji wetu wa Kitanzania lakini uwezo wao uko chini. Hawezi kushindana mashindano ya kimataifa.
Umeongea kuhusu swala la usajili. Kwa hiyo unategemea Simba ama klabu ya Simba ifanye kitu gani kwenye usajili na atoke nani, aingie nani ambao ungependa kwamba hivi msimu ujao waweze kufanya vizuri? Yaani haya maneno nadhani unaongea kutokana na kutokuwa vizuri kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo unazungumziaje kuhusu swala la usajili? Wafanye nini klabu ya Simba?
Viongozi wenyewe wa Simba wanajua kama mchezaji gani pale anatakiwa. Sasa tukasema afu wasimlete yule mchezaji. Afu wachezaji wengi tu wanawatangaza watawaleta afu hawafiki hapa. Kwa hiyo kama vile wanatuongopea sisi. Na katika kila siku tunachangia klabu yetu, tunaenda uwanjani, tunachangia klabu yetu kwa mapenzi yote, tunajitoa, tunapambana watu nje huku makelele, tunatukanwa nini, sisi tunakubali. Lakini timu ikicheza sisi tunajaa pale uwanjani, tunawakilisha wenzetu kama wenzetu. Lakini wao viongozi wanatuletea wachezaji wako chini ya klabu kama ya Simba. Yaani kwa kifupi, yani hawana uwezo kuchezea klabu ya Simba. Sema basi wanatuletea tu sisi. Kwa hiyo sasa mimi nawashauri mimi. Yaani kama wale ni scout wao wanaenda kutafuta nini wachezaji. Yaani anatakiwa ajipange na aende nchi tofauti tofauti. Sio kila siku anaenda hapo, si Kenya, sasa anaenda Uganda, si Malawi. Wachezaji pale watu wa kawaida tu sasa kama Tanzania tu. Inabidi atoke hapa nje ya nchi mbali kidogo, atutafutie wachezaji kama watatu wanne atujazie pale. Timu yetu sio mbaya sana, kuna mapungufu tu fulani fulani. Sana sana na mbele yani. Kama mwaka huu ni mbele tu. Tena sumbua. Magoli watu hayapatikani. Ni hicho.
Hivi ni turudi nyuma tena kidogo tukizungumzia mchezo wa kesho. Wanakutana na Geita Gold. Umesema mchezo utakuwa ni mgumu. Kuna uwezekano wa Simba kushinda mchezo wa kesho?
Uwezekano upo, ule si mpira, wanaweza kusema uwepo nao siwepo, ule mpira dakika 90. Anajipanga vizuri na anapata matokeo.
Kwa kikosi chako ambacho nakifahamu wewe unaifuatilia Simba muda mrefu.
Kwa Geita sisi bado yani kucheza na sisi, sema basi ndio kama hivyo, ndio kwa sababu ni nyumbani, ni nyumbani au sio bwana? Na Simba sasa naona kama vile imeshuka kidogo. Au sio bwana? Wanaweza kupata matokeo hata wao, lakini sio 100% kuwapa Geita ushindi.
Simba wako nyuma kwa pointi 13 dhidi ya Yanga. Unaona kuna uwezekano wa Simba kuchukua ubingwa msimu huu?
Ni ngumu sana. Ngumu sana.
Unasema ni ngumu.
Umetuzidi pointi nyingi.
Kwa mnakubali tu kwamba msimu huu mwananchi anachukua kombe.
Umejipanga, umechukua ubingwa kama tulivyojipanga sisi, tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Tulijipanga. Kwa hiyo na wao wamejipanga. Ni haki yao kuchukua ubingwa.
Hamkujipanga wapi wakati tunaona kabisa kwenye shirikisho mmefanya vizuri sana mpaka mmefika robo finali, mmecheza na timu kubwa. Shida inakuwa wapi mkiwa huku kwenye timu za nyumbani?
Nyumbani ni fitina tu zinafanyika. Sio uwezo wa wachezaji, yani ni fitina. Sasa bwana, unaweza kufanya jambo lako, Sasa ukaiandaa timu yako vizuri, afu akatokea pale kati marefari au hata wenyewe ni bodi ya ligi wale wakaja kukaribieni tu michezo yenu wakakupengeni marefari, kisha kaagea masindikizo kabisa, waende wakafanya hivi uwanjani. Kwa hiyo na kweli tunaona sisi kama washabiki tunaona vitu vinatokea. Mtu anaambia goli sio goli, anaambia penalti sio penalti, penalti anakataa. Anasema na goli zuri anakataa, anakubali goli kwa mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo vitu hivyo ni kwa Simba na vingi vilimkosti navyo. Hivyo hivyo.
Sawa. Kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Simba, si uliangalia mchezo?
Sana.
Kuna nani penalti ambayo walikosa Azam na amekuwa wakilalamikiwa sana kwamba msimu huu Azam wamekuwa wakinyimwa penalti nyingi sana. Na yeye nadhani ulishuhudia huo mchezo. Kibu Denis alishika mkono au hakushika?
Dennis mpira ulifuata mkono lakini unaweza
Lakini alishika. Tuongee.
hivi mkononi. Ule mpira ulifuata mkono.
Lakini ilikuwa ni penalti halali.
Ni kisheria sasa hivi umesema kwa sababu mpira ukifuata mkononi, na kwa sababu ukija hapo kugonga kwenye mkono ni penalti. Basi ile ni penalti. Sasa mwenyewe mwamuzi ndo kaamua vile. Lakini kisheria ile ni penalti.
Sawa, tunashukuru sana.
Asante.
Majirani!